Na wao hasa husema sisi hatukuja kula kama chakula tumia cha nyumbani. Basi Uthman akasema basi Mtume nitatekeleza hivi. Basi usiku ule akamshughulikia vizuri mke wake. Wamekutana, basi anaonekana yeye ndio mwenye furaha kuliko wanawake wote pale. Mtume anakuja anakuta mwanamke ana furaha, anaongea vizuri. Anamuuliza mke wake, Mtume anamuuliza Bi Aisha, vipi? Vipi mbona leo ana furaha? Muulize vipi? Akasema leo usiku jana nimeshughulikiwa vizuri, mambo mazuri. Akawa na furaha. Akawa na nini? Majumba mengi yana magomvi, yana matatizo, asili yake ukija kutizama, ukija kufuatia zile hukuki zaujia, haki za mme, ukizisoma zile, tunaambiwa unatakiwa mwanamke umridhishe zaidi kuliko wewe. Balaa limegeuka, mwanaume anaridhika zaidi kabla mwanamke, wakati mwanamke anahitajia yeye kashachoka. Hajakwambia una mwanamke nje. Kwa hiyo ile kwamba albaa maana yake ni nguvu za kiume. Na unaambiwa mwanamke umridhishe zaidi, nafuu usitosheke, lakini uanze kumridhisha kwanza yeye. Wewe utabaki na magari yako na majumba yako na kila kitu, afu ataenda kutafuta muuza kwama kule msukuma kokoteni, atakuacha. Kwa hiyo kuoa japo kitanda, nyumba, lakini kwanza kuna kitu muhimu kwanza, uwezo ule wa kulikabili lile jambo ni muhimu zaidi. Alafu ndio vinafuatia hivyo masuala ya kula, kulala na hivi na kila kitu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tujalie tawfik. Aya yetu wa minan nas. Najaribu kujibu yale maswali sasa vizuri kwa sababu jana ilikuwa haraka haraka eh? Tunaendelea sasa na somo letu. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'ani tuko wa minan nasi man yaqulu amanna, kwamba kuna baadhi ya watu wanadai kwamba wao wamefanyaje? Wameamini, na ndio tupo tunaitafsiri hiyo aya. Lakini hiyo aya inatafsiriwa na surati Al-Munafiqun. Tuko pamoja? Tulikuwa tumefika wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Wanafiki hao. Wa idha raaitahum, utapowaona wanafiki, tu'jibuka ajsamuhum, yani shikli zao zitakupendezesha mandhari yao, maumbile yao, mavazi yao. Na tukaashiria hadithi ya Mtume aliposema abaghadul ibadi ila Allahi man kana thawbahu khaira min amali wa an takuna thiyabuhu thiyaba al-anbiya wa amaluhu amala jabbariyin, kwamba utaona mtu katika watu wanaochukiwa ni yule mavazi yake yamekuwa ni mazuri, mavazi yake yamependeza ya kinabii, lakini matendo yake ni tofauti na mavazi yake. Kwa Uislamu hautakiwi uchukuliwe kwa sura hiyo. Na leo watu wanatumia kuvaa mavazi ya Kiislamu kudhalilisha Uislamu, na hii Mungu atunusuru, ni jambo baya sana. Sasa mnafiki anapendeza, anavaa vizuri, sawa. Wa an yaqulu tasma liqawlihi, na akisema, wakisema wanafiki, wallahi wana lugha nzuri za kuvutia kama tulivyoashiria. Tuko pamoja? Mtume Muhammad, jaat al-anbaa anna Rum qad jama'u lakum, ilikuja habari kwa bwana Mtume alipokuwa Madina, wale wafanya biashara wa kule Rum wanakuja Madina kuleta biashara zao, wakamuibia siri Muhammad, Harqala ameandaa jeshi. Ameandaa nini? Jeshi. Wamekusanyika na baadhi ya Waarabu kuja kukuvamia katika mji wa Madina, kukuua na kusambaratisha kabisa tauhidi hiyo, la ilaha illallah yako yote ipotee.
Na wako tayari time yoyote, siku yoyote. Tuko pamoja? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilibidi aite mkutano wa dharura. Mkutano wa dharura. Tunataka kuiangalia hii wa iyaqulu tasma liqaulihim. Mkutano wa dharura ulipokusanyika, Mtume akaamuru kwamba jeshi liandaliwe liende Tabuk huko Rome. Jeshi liandaliwe, kila mmoja atoe nguvu yake aliyonayo. Jeshi hili liwezeshwe, watu tutoke kabla hawajaingia katika mji wetu. Na hizi ni kanuni. Kwanza katika vita, kwanza msisubiri watu waingie katika mji wenu, huko huko kapambanie, kama ni njiani, lakini sio kwenye mji wenu. Hapo ndio katika historia tunaambiwa masahaba walijitolea mali nyingi sana, akiwemo Abu Bakar Siddiq. Mpaka kuna aya zile katika surati Wal-Layl idha yaghsha, mwisho kule anasifiwa Abu Bakar kwa mali alizozitoa, kwa sababu Omar ibn al-Khattab alitangaza akasema, safari hii Abu Bakar inamshinda, naenda kuchukua nusu ya mali yangu. Kama una milioni 100 unatoa milioni 50. Yupo Muislamu wa sasa? Tunataka sasa mchango hapa msikitini, una milioni 10 benki ulete milioni 5 hapa. Ndio alichokifanya Omar ibn Khattab. Tupo? Basi Omar alikuja amebeba nusu ya mali yake kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume akamuuliza, umebakisha nini katika ahadi zako? Mbona mali nyingi? Akasema, nimebakiza nusu ya mali, nusu nimeleta, nusu nimewaachia. Na safari hii nitamshinda Abubakar Siddiq, hawezi kuleta nusu ya mali yake. Kidogo Abubakar anakuja anasengeta mali, kabeba mali yote. Sasa yeye hakuacha hata kitu.
Mswalie Mtume.
Mtume anamuuliza, ehe, vipi? Mbona hivyo Abubakar? Umebakisha nini nyumbani kwako? Akasema, nimewabakishia Mungu na Mtume, mali yote nimeleta kwa ajili ya Allah.
Sallu ala nabii.
Alafu wanatokea watu, wanamlani Abubakar, wanamlani Umar. Wako akitajwa Abubakar unasikia laanatullah alayhi. Wako na ni makundi yanatoa pesa sana kuwachukua vijana kuwanunua, na lazima vijana wasome tarehe ya Uislamu. Lakini tunashukuru waliotupa fikra tulete, tuache historia za maswahaba. Lengo langu ilikuwa tuzisome zile ule Uislamu wa maswahaba na sisi. Lakini Mwenyezi Mungu atupa baraka, tuendelee katika mwezi wa Ramadhani ulioshusha Qur'ani, tutafsiri Qur'ani, tukawa tumeishia kusoma sahaba mmoja. Tungeona tabu walizozipata maswahaba, dhiki walizozipata katika kutufikishia Uislamu, alafu anatokea mtu anatukana sahaba wa Mtume Muhammad, anawalani sahaba wa Mtume Muhammad. Hii inaumiza sana.